Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, upande wa TikTok sasa hivi nondo na nondo, nondo na nondo, kumejitokeza vijana wapya sasa hivi, achana na wale tulikuwa tunajuaga kina Nuruvazi, Sama sijui nani, kumetokea wengine wapya ambao sasa hivi hawajulikani na wamekuja na nondo kweli kweli. E bwana, tutaangalia hizo video, baada ya hapo tutashauriana ni kipi unaona wanaongea ni sahihi, lakini sasa hivi kumewaka moto upande wa TikTok.
Kama ya kuweza kusema mnafungua live na mtu anajua tukienda kwa Nuruvasi ni live ambayo haina majungu, haina usiasa, haina udini, haina ukabila, haina sijui kwamba wa kundi hili au wa kundi hili, iko neutral. Ndio maana hapa akija yote unamsikiliza. Nyie wekeni strategy. Nawaambia tena, maandamano hapa yote yamefeli, hayakuwa na strategy. Maandamano ya tarehe 9 yamefeli kwa kukosa strategy. Na tulianza vizuri katikati pale ndio kukosa kujua kwamba tuko kwenye hatua gani. Katikati wakaja kuingia watu wengine na wenyewe wakawa na live. Zile live zikaja zikasigana, zimesigana kuja kuweka tu sawa zile live, tarehe zimeshaisha. Hakuna mtu anayeona ana haja ya kuandamana. Yakafelia hapo. Lakini mifumo tulifanikiwa kuiparalyze na mpaka saa hizi bado iko inajisokota kujirudi. Tumekuja maandamano ya tarehe 25, kutoka tarehe 9 mpaka 25 distance ilikuwa ni fupi. Tumestrategize kitu gani? Tunaenda na ile ile Samia anafanya hivi, Samia anafanya hivi, Samia anafanya hivi. Hiyo tayari ameshajificha yule saizi. Unamwona anatoka public, atoki public. Watu wanaenda wanaanza kusahau kwamba huyu jamaa amebaka uchaguzi. Watu wanaenda wanaanza kusahau kwamba huyu aliimport majeshi kutoka nchi jirani. Wameanza kusahau. Watu wameanza kusahau kwamba huyu alikuja akatuambia kwamba who are you? Alikuja alituuliza kwamba mnataka nifanye nini? Watu wameanza kusahau. Kwa nini? Kwa sababu hakuna strategy ya kukaa kukumbusha watu, hakuna strategy, tunafeli. Kwa Nuruvazi kakaangu na kuamini sana, yani nakukubali, si unaelewa? Usiniangushe. Kaa na wenzako. Watu kama wakina Twa nimekuwa nikiwafahamu muda mrefu. Kaa na kaeni, muwasiliane, mtajua nyie mnawasilianaje. Nadhani tu mnawasiliana. Watu kama wakina Sama mtakuwa mnawasiliana. Fanyeni hivyo. Mkishafanya hivyo, sisi mje hapa Nuruvasi tukuone leo ukiongea kitu, hatuongelei tena kwamba it's just tunaibiwa dhahabu. Tunataka pamoja na kuibiwa dhahabu, huyu mtu tunamtoaje? Hatuna hiyo strategy bado, na hata mimi pengine sijui. Ninachosema ni kwamba tumuombe Mungu sana atufumbue. Mimi sijawahi kumuomba Mungu akashindwa kunifumbua jambo. Inawezekana hata hicho nikawa sikijui, lakini naweza nikaenda nikamuomba Mungu. Mimi nafungaga sio tu tatu kavu kwamba masaa 72, nafunga masaa 90, sinywi maji wala sili chochote. Mungu baada ya miezi miwili mitatu ananiletea kitu ambacho ni jibu kwa swali niliyokuwa nauliza, mpaka nasema wow, maybe I'm a son of God. Kwa nini? Kwa sababu nimefunga, nimeomba. Nendeni mkafunge muombe. Mungu atakuja kutuambia namna ya kukutana. Kama tunavyosema wenzetu Nepal, kwa nini wamefanikiwa baada ya mara 23? Baada ya kuumizwa walifunga wakaomba, na sio wote katika taifa, inawezekana akawa mmoja tu. Mungu akasema taifa zima naliokoa kwa sababu ya huyu mmoja. Inawezekana ni wewe Nuruvazi, na kuona unasali, unaimba za dini na nini, it's good, keep it up. Kaa chini, lia na Mungu, anaweza akakuonyesha kitu ambacho utakuja kunikumbuka kauli niliyoongea yule jamaa, na sitakuja nipande tena. Sasa kuna yule jamaa aliongeaga kitu. Maana yake nini nasema hivyo? Maana yake ni kwamba tumefikia hapa tulipo, sio kwamba tumeshindwa, ila tusifarijiane pia, lazima tufanye mara nyingi ndio tufanikiwe kama Nepali. Hakuna kufarijiana hivyo. Ilipaswa tufanye mara moja ile tarehe 29 tufanikiwe. Tusiseme kwamba tutafanya na kesho. Okay, tunajipa hope, lakini we have lost in a battlefield but not a battle. We have lost in a battlefield. Lakini hatuja, yani tumeshindwa vita lakini hatujapoteza nini? Mipaka yetu. Bado tumeishikilia mipaka yetu na uwanja wa vita bado tumeutawala. Tunaelewana sijui? Kweli uwanja wa vita tumeutawala kwa sababu saizi hakuna asiyejua Gen Z. Mimi ile tarehe 9 nilihamasisha watu na wajua tu watu tu wapo tu kwenye nikamwambia weka mkate, weka na maji nje. Sijui kama waliweka au walifanyaje, kwa sababu to be honest mimi mwenyewe sikutoka kwa sababu mimi tangu baada ya tarehe 29 kiukweli katika watu walioumizwa na nimeacha kupanda kwenye live nilikuwa ni mimi, lakini siku nilivyoenda nikaonana nao wananiambia tuliweka, hakuna mtu aliyekuja kuchukua tena, mpaka mtu ananiambia mume wangu sijui nani akawa ananiuliza hivi na hivi. Kiukweli watu walirespond, ila tumeshindwa wapi kustrategize? That is a question ambalo kila mmoja lazima ajiulize. Tukiwa hapa hapa tuko watu 500, tuko watu 500 na huko kwingine wako watu wangapi sijui. Hatuwezi kushindwa wote kukosa jibu. Tujichekeche hata siku 10, kama ni kukubaliana hapa, twende kwenye maombi kwa kila mmoja na imani yake, mpagani, mwenye dini, asiyekuwa na dini, aliyekuwa na dini, Mkristo, Muislamu, Mbudha, Muhindu, kila mmoja aende kwenye maombi kwa imani yake, tupate hilo jibu.
Tupate hilo jibu. Kwani Nurvazi, kama mna strategy nzuri, mnashindwa kusema kama Waisraeli waliambiwa fungeni mumlilie Mungu wenu ili aweze kutuokoa. Esther anawaambia vaeni magunia, jipakeni na majivu ili kumlilia Mungu wenu ili aweze kutuokoa. Wewe Nurvazi, dunia leo unashindwa kuwaambia watu, hata wasipofunga wote watatokea hata wawili watatu, hata sio mimi na wengine, lakini Mungu anaweza akajibu kwa sababu ya wewe mmoja au hao katika wanne waliofunga, mmoja wao akawa amefanya maombi ya kweli, Mungu akambariki. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba we have a long way to go and a difficult way. Don't bother. Tusifikiri kwamba tuna njia nyepesi kama mtu huyu alivyosema hapa twa. Usifikiri hao watu watatoka kwa sababu hao watu wameishaiba. Hao watu wataendelea kukaa kizazi na kizazi. Hata akifa Samia saizi ataingia mtu tusiyempenda. Mfano akifa Samia ataingia Nchimbi. Tuongee tu, akifa Samia aliyekuwa madarakani si anaingia makamu? Kwa sababu umakamu wa rais unaendelea kuwepo wakati rais ana pumzi. Basi pumzi ya rais tu kikata muda wote, makamu ndio rais, si ndio hivyo?
Exactly.
Nchimbi tunamtaka kiukweli. Mimi honestly Nchimbi sijawahi kumkubali. Nchimbi sijawahi kumkubali honestly. Sijui unaelewa, na sio mimi tu, ni watu wengi. Na Nchimbi ni mfumo ile ile. Tuseme bado tutaendelea pale pale. Tutaendelea pale pale. Tunachosema ni kwamba we have a long way to go. Nimesema kama mkiweza kustrategize, mnaweza mkawa mpaka na nini intelligence unit yenu. Kwani mimi nimejuaje kama tuna, okay, inawezekana nilichojua ni kitu cha kijinga tu bado pia cha kipuuzi, lakini at least nimeweza kusema kwamba mimi kwa intelligence yangu nimegundua hicho. Kwani kwa intelligence yetu hatuwezi kuwa na intelligence ambayo fulani wakatangulia front wakaweza kusema kuna watu wako hapa hapa na hapa na hapa na hapa, so tawanyikeni hivi na hivi na hivi, communication zikawepo. Tukiwa tuna strategy, unanisikia Nurvazi?
Watu wa Instagram, watu wa Instagram na shushu, afu nitarudi tena, wananishusha, wananihesabia hizo seconds. Tuendelee brother.
Mkiwa na strategy pia, licha pamoja ya kuto kujua kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki, lakini mkiwa na strategy mnaweza mkaja mpaka mkajua kwamba okay, tulifeli hapa, tunataka tuinukie hapa, tunainukaje? Ndio tunachotaka saizi tuje nacho, na hiki kitu kinawezekana. Mimi nakwambia kinawezekana, wala sio story. Nakwambia kinawezekana, kinawezekana. Sio tu necessary niseme hapa, lakini kitu kinawezekana. Mbona mimi binafsi as a civilian nina intelligence yangu na inanipa tu majibu. Yaani mimi binafsi mtu mmoja nina intelligence yangu mimi ambayo inanipa majibu. Kwani mimi Sama nani mimi Nurvazi lazima nije nionane na wewe kwa sababu na intelligence yangu nasema okay, Nurvazi siwezi kuonana naye, ngoja nikaonane na Twa. Kwa nini mkatae Nurvazi nikaonane na Twa? Kwa nini? Kwa sababu naweza nikarekodi trend ya Nurvazi anawasiliana na nani na nani na nani na nani, nikasema Nurvazi anaweza akateleza. Unaelewa sijui? Kwa lazima uwe na intelligence yako as a human being, na hicho kitu kinawezekana, na kama kinawezekana, ni intelijensia pekee ndio itakayoweza kutuambia kwamba hata na sisi Muliro na sisi tunaweza kumuua. Tuongee tu neno hilo hilo, kama ni uhaini iwe uhaini Suleiman, hata na sisi Muliro tunaweza kumuua, hata na sisi Wambura tunaweza kumuua, hata na sisi Mabeo tunaweza kumuua. Nani sijui huyu mkuu wa majeshi. Ni swala la intelijensia tu, tusifikirie watu is very unique. Nataka nikwambia watu wanaishi mtaani, wanavaa baada ya muda wa kazi wanavaa pensi. Nataka haya, rais kwani anaenda kuoga na suti pamoja na urais wake, avui nguo, si anavua? Kuna wakati nafasi ya urais, kwani rais unafikiri akilala akishtuka usingizini anakumbuka kama ni rais? It takes a second, anasema oh, kumbe mimi ni rais, ndo anakumbuka. Maana yake nini? Mungu anamrudisha katika hali ya kawaida kuliko hata aliyekuwa milembe. Ndio baadaye anakuja kumbe mimi ni rais, kumbe huko nje mimi kuna watu walikuwa wananisubiri ili niamke twende kwenye msafara. Si unanielewa sio? Kuna wakati naye anasahau kama naye ni rais akiwa amelala usingizi. Tuongee ukweli. Wewe Nurvazi ukiamka si unajisikilizia hata sekunde kadhaa ndio unakumbuka kwamba mimi ni Nurvazi. Si ndio? Pengine natakiwa niende kazini. Ndio kila binadamu huko hivyo. Maana yake hata wale tunakaa nao wanaishi maisha ya kawaida. Kuna wakati wanavaa bukta, kuna wakati wanavaa ndala kwenye kwenda kuoga. Haendi kuoga na mabuti. Pamoja ni mkuu wa majeshi, hawezi kwenda kuoga na mabuti. Kwa hiyo anaishi maisha ya kawaida. Ni swala tu la kustrategize tu. Haendi kula chakula yule, halagi chakula, haendi misibani yule. Hawezi yeye kuwekewa sumu. Hawezi yeye kuwekewa sumu. Hapana, tumekosa tu mipango. Simaanishi kwamba lazima wauliwe katika staili hiyo, hapana. Namaanisha kwamba tukiweka mipango vitu vyote vinawezekana.
Kuna watu ni wajinga eti pia eti anafanya mapenzi.
Ina anafanya mapenzi pia na wivu na
Eti na punyeto anapiga.
Kabisa, na anatamani mwanamke na nini.
Hiyo Tanzania ni mafala sana.
Simona bro, kama wakina Mfalme Henry wenyewe walikuwa wanatamani wanawake, Mpaka wakabadili mifumo ya kidunia mpaka leo bado ina athari. Kama wakina Mobutu walikuwa wanatamani wanawake mpaka anaoa mtu na pacha wake na anachukua mke walikooa sehemu moja. Ni watu wale wale, sijui unanielewa sijui.
Exactly.
Ni watu wale wale, unanielewa sijui. Kwa hiyo tu ni swala la nini ninachosema, sisi we treat ourselves as a little. That is the problem where the problem begins. Tunajitreat sisi wenyewe as a little. Lakini tukijitreat sisi wenyewe as a giant kama alivyojitreat Daudi kwa Goliati, nataka nikwambie hao ni wadogo mno. Mimi nataka nikwambie hao ni wakutembea kabisa magoti. Mbona mimi intelligence yangu ilinieleza kwamba siku ya maandamano yale mabomu yalivyo, wale waliokuwa wako kule Buguruni, Muliro alikuwa Buguruni. Mbona intelligence tu binafsi tu inasoma inajulikana. Na ndio maana Buguruni kule walipiga sana kule Buguruni, wale wanaotokea Buguruni wale wanajua. Ni swala tu la kujua tu, yani hawa ni wa kawaida tu, mimi nakwambia wa kawaida kabisa, si hatuwezi tu kuongea hapa tu sana, lakini tumekuwa tukiogopa kwa sababu wanatuchukulia sisi kama ni siasa, lakini wanatuchukulia sisi kama pengine more civilian. Saizi there is no anyone who is too much civilian. Hapana. Kwa hiyo tumefeli kwa sababu achana na timu. Nimeona si watu wanasema tuweke timu sijui na nini na nini, sawa na hivyo, lakini ninachosema pasipokuwa na mpango, hata hiyo timu hautojua kila mtu anafanya, kwa sababu bila mpango mkakati unajua kwamba nani anafanya ana nafasi gani kwenye group. Una board of directors wako watano, unajua nani ni chairman, kwa sababu hauna mpango mkakati. Ukiwa na mpango mkakati unajua chairman atafanya nini, alafu chief auditor atafanya nini, nani nani atafanya nini, nani nani financial atafanya nini, controller, unajua hicho kitu. Kwa tumefeli tarehe 9 kwa sababu hiyo. Tukaja tarehe 25 distance ni ndogo. Tukaja tarehe 25 kuja tarehe 1 distance ni ndogo. Na wenyewe kama pia wana akili, kwa sababu ni wajinga watakuwa wamejisifu kwamba tumefeli. Mimi nataka nikwambie kufeli hatujafeli, ila distance imekuwa ni ndogo. Lakini kitu cha pili, tusije tukachuma dhambi kwa waliofiwa na ndugu zao. Hata siku moja tusikubali. Tunacho kiendea saa hizi huku kujisaulisha. Kuna live moja nilipanda mchana nikaona anasema kuna yule nani yule nani Trump. Trump kapoteza dada yake katekwa. Si unaelewa sijui. Lakini kuna watu pia wameuliwa tarehe ngapi? Tusiwaangushe wale watu. Tunachokiendea saa hizi tunaenda kuwaangusha wale watu katika namna ambao baada ya mwaka mmoja miwili watasema si nilikwambia. Unaona wa Tanzania kuna yule Maximilian Melo alitamkiwa kabisa, wewe watakulilia siku mbili tatu watakusahau. Najua hata mimi hapa nikiuliwa saa hizi nikifanya chochote watanililia siku mbili tatu watanisahau. Ndio najua iko hivyo. Kwani kuna tatizo? Hakuna tatizo. But I've already sacrificed my life. Nimesha sacrifice. I have nothing to lose. Lakini issue ni kwamba I'm losing for what? Tulikuwa na mkakati. Nuruvasi njooni na mkakati. Hata sio leo, sio kesho, huu mwaka tumeuanza. Tusiplani kufanya maandamano 50 ndio tufanikiwe. Tusiplani. Tusiplani. Na nataka nikwambie moja ya strategic way ambayo mnaweza mkaitumia nzuri kabisa. Hao watu wameshagundua tukisema tunatoka hatutoki. Sasa ujiulize maswali mawili. Kwanza, kwa nini kweli hatutoki? Ndio watu wanatoka, wanafika mtaani, wanashindwa kufanya matukio. Okay, kwa nini? Sasa okay, pamoja na hayo, sasa nafanyaje safari tu surprise tena kama tarehe 29? Njooni na hiyo njia. Kaeni chini, njooni na hizo njia. Zipo, zipo, mimi nakwambia zipo. Na wao wanajua zipo, ndio maana hata na wao huko walipo hawalali. Kama sisi kwenye hii live Nuruvasi, kama leo kwenye hii live wewe pengine wanaweza kukununua. Kwani sisi tunashindwa kumnunua mtu mwaminifu kabisa kwao?
Inawezekana.
Kama huku kwetu mtu mwaminifu kabisa, sio lazima Nuruvasi, hata mimi kama mimi pengine naweza kununuliwa. Nimeongea kwanza, okay, wewe umeongea pale, sasa unaweza ukatutegea Nuruvasi aingie kwenye anga zako. Mzigo huu hapo. Ndio. Akatiwa na sahau kama nikishamaliza kufulfill hiyo kazi yao wataniua ili kuficha ushahidi, najisahau nachukua hela. Kwani sisi tunashindwa kulobu kwao? Tuulizane hapa hapa, Twa Mwaipaya, wewe hauna ndugu ambaye yuko kwenye system huko kwenye vyombo vya serikali? Hamna. Nuruvasi hapo umepigia watu wakubwa na nini? Mimi nina watu wakubwa kabisa wapo, lakini si associate nao kwa sababu wamehusika na serikali, lakini wale watu wangu mimi nashindwa kuwalobu, nashindwa kuwalobu.
Inawezekana.
Hapana, naweza kuwalobu. The way they do, the way we can revenge. We can revenge the same way bila kutumia nguvu, kwamba yani hawa wanachotuona wanatuona sisi still bado ni malaia sana, yani sio unaelewa, sio unaelewa, sio ile Israeli pale Afrika Mashariki ya Kati pale Imerudi kibabe sana, yani raia wa kijijini ndio walisaidia kufanya intelijensia za mwanzo kabisa. Sisi tunashindwa kuwa na intelijensia wenyewe. Wakina Malema hawa si walikuwa wanabandika mabango wakiwa watoto kabisa, harakati za hivyo. Leo eti kubandika mabango ni swala ambalo tunalijadili kwamba utafika barabarani utachora utafanyaje. Ukosefu wa strategy huu, yani kujadili vitu peanut kama hivyo ni ukosefu wa strategy. Yani sisi tunaweza tukawa tuna strategy hata kumnyakua Samia pale katikati ya mabodyguard wake, tukamnyakua pale. Tunaweza tukawa na hizo strategy. It's very very kwamba ina surprise, unashangaa huyu jamaa anaongea nini. Haina tofauti na mtu aliyeniuliza geti la Ikulu liko Mwenge, huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Huwezi kuona hicho kitu kwa macho. Wewe utakachoweza kuona ni kwamba rais anakunywa maji ya Fiji, ndio utaishia kuona kwamba rais si amejenga nani, si kajenga nyumba Ulaya. Hivyo ndio vitu unaweza kuviona. Lakini nataka nikwambie hata sisi tunaweza tukamteka Abduli. Sisi tunashindwa kumteka Liziwani. Kwani haendi kwenye mahafali? Liziwani haendi kwenye, kwani hatuwezi kuvaa majoo sisi? Kwani sisi hatuwezi kufanya mazoezi? Kwani hakuna watu wanafanya mazoezi kabisa ya kijeshi mtaani? Hakuna. Hakuna. Au kwa sababu tu ni civilian? Hakuna haja ya kuongea sana. Lakini ninachosema Nuruvasi, wekeni mpango mkakati. Hata nikiongea hapa sana haitosaidia kitu. Nuruvasi, wekeni mpango mkakati.
Nimependa hiyo kauli unasema the way they do the way we can revenge. Pakubwa sana.
Wekeni na hiyo hiyo bila hiyo ndio tu, ukiweka mpango ndio utaweza kuona kumbe aha, okay, wao si wanamteka mtu akiwa mmoja. Si wanamteka mtu akiwa mmoja. Kwani mtu mmoja hawezi kuwateka wao wakiwa wawili? Mtu mmoja hawezi kuwateka wao wakiwa wawili? Wewe nikuulize tu swali, unaona kama kweli yule aliyetekwa pale alikuwa ni Polepole, uliona ile damu iliyomwagika pale? Nataka nikwambie kuna uwezekano, kuna possibility kubwa hata watekaji baadhi walikufa au waliumia sana. Kuna possibility kubwa. Ile sio damu ya Polepole peke yake. Na Polepole mkono anaupiga. Ukimwangalia vizuri unayejua mapigo, Polepole mkono anaupiga. Polepole yuko fit. Kwa hiyo Polepole hawakumchukua kirahisi. Kwa pale pale kuna wengine waliumia, kuna inawezekana hata baadhi yao na wenyewe walikufa, inawezekana, ila hawawezi kusema. Sisi tunaelewana sio?
Yeah.
Yaani hawa watu nakwambia hivi, Nuruvasi, mimi I'm really assuring you, kafunge, kasali, kaombe. Wewe najua unasali, unaomba. Biblia inasema mambo haya hayaji ila kwa kufunga na kusali na kuomba. Kafunge, kasali, kaombe. Utaona hiki ninachokwambia mimi kinakuja. Wewe jiulize tu hapa, kwani tumesema geti la Ikulu liko Ubungo, liko Mwenge. Mtu ameshangaa. Namwambia tena geti la Ikulu liko Ubungo, atashangaa zaidi. Aweke tena namba B hiyo. Aweke namba B. Sasa huyo mtu hawezi kuona kwa macho ya kawaida. Huyo mtu hawezi kuona kwa mambo ya kawaida. Sijui unanielewa sio?
Yeah.
Yaani kuliona hili kama hata wewe tunaweza kumteka mtu kama Nchimbi, mtu mwenye ulinzi kama wa makamu wa rais, ni ulinzi ndio ana walinzi wengi, lakini hata kwa ulinzi wake ni simple mno. Mtu kama Mwigulu Nchemba, ulinzi wake ni mke wa Mwigulu Nchemba. Basi achana na mke wa Mwigulu, hata dada yake basi na sisi tudili na dada. Hatuna intelligence ya kupata dada wa Mwigulu Nchemba nani? Kwa sababu we treat ourselves as peanut. We treat ourselves as a little. See, just listen. Tumefundishwa a coin is two side, head and tail. That is stupid. A coin is three side, head, tail, and the third one is edge, an edge, ncha. Stay at the edge so that you can see both sides. You can see at the tail and at the edge, at the head. If you stay at the head, you can only see at the head side. Mtu wa tail akikusimulia habari za upande wa tail huwezi kumuelewa kwa sababu unaiangalia coin upande wa head, huwezi kuona upande wa pili. Assume coin ni jitu lidude likubwa sana kama dunia, ukasimamishwa upande wa pili au kama ukuta, na ule upande uliosimama wewe umecholewa tu nini? Kichwa cha Karume au Nyerere. Utajua tu kumbe coin siku zote ina kichwa. Alafu aliyesimama upande wa pili naye anaona mwenge, haoni kichwa. Naye anakubishia coin haina mwenge, haina kichwa, ina mwenge tu. Lakini nakwambia simama kwenye ncha, simama kwenye ncha ya coin, utaona pande zote mbili na utakuja kujua kwamba kumbe ambacho unafikiria kiwezekani kinawezekana, na unachofikiria kiwezekani ndio possible to do, ndio possible to do. Nakwambia hiki kitu hawapendi, ndio maana wamepanda hapa wengi, watashuka. I'm really telling you, tunaongea kitu ambacho hawakutarajia na sitokuja kupanda tena. Ndio maana imekuwa ngumu sana kunitaka, sitokuja kupanda tena. Niliomba leo nipande ili niongee swala la strategy. Mimi kama taarifa ya strategy imefika vizuri, achana na hizi pointi zote. Kakae weka mpango mkakati. Kakaeni muweke mpango mkakati.
Mimi ondoka na pointi moja tu ya strategy, hivyo vingine vyote ukiweka kwenye strategy ndio utaviona. Sijui kuna mageti mangapi, sijui tunataka wa huku wafike hapa siku ya kwanza, wa huku yale maandamano yalikuwa yanachukua siku 2 tu hadi 3. Haya ya tarehe 9 ngoma ilikuwa inang'oka, na nataka nikwambie yani sawa, we don't trust anybody, si tumetengwa na kila mtu, lakini nataka nikwambie hii tulikuwa tunaenda kushinda kuliko tarehe 29. Uzembe wa kukosa strategy ya Abili ambavyo ya kurudi tena kuzungumza watu kila siku wanataka Abili aje. Huwezi kuzungumza kila kitu. Hata mimi sitokuja kila siku. Mimi nilipanda niwaambie tu kuhusu strategy na ninakwambia Nuruvazi, una uwezo wa kumwambia Twa, una uwezo wa kumwambia Sama, kwa uchache nikiwataja wale wakubwa wakubwa, kwa uchache nikiwataja wakubwa wakubwa. Nimekuwa niko kwenye live zingine namuonaga hata Duda anazungumza sana madini, naye kuna wakati wakamtuhumu Duda ni askari si na nini, sawa vyovyote, lakini si anaongea madini, si anaongea madini, achana naye, ana kazi gani haijalishi, lakini naongelea nyie wachache ambayo ni prominent. Angekuwepo Boke mpaka nilimwambia Boke for my intelligence. Boke akaanza kusema oh, mimi nafanyisha hapa live muda mwingi, basi mwe mnanitumia angalau 300,000 tatu, lipa namba sio. Ni kama Boke, kosa kubwa uliolifanya ni hilo. Boke, kosa kubwa uliolifanya ni hilo, usifanye Boke, acha kuniuzia uoga. Haya, Boke kilichokuja kumponza ni zile transaction, na nilimwambia Polepole kilichokuja kumponza ni kufanya live streaming. Umewahi kumuona Kigogo anafanya live streaming? Yuko hapa chini Kigogo. Umewahi kumuona Kigogo anafanya? Umewahi kuona picha ya Kigogo ze Twitter? Mpaka leo tangu enzi.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.